Twajifakhiri na twajishashia kwa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ni mtume wetu, mtume ambaye kwamba amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita. Kwetu sisi Waislamu jamian huwa ni furaha kubwa kumpata kiongozi kama huyu, kwani kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kuzaliwa kwa Uislamu. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kuzaliwa kwa uadilifu. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kuzaliwa maadili, tarbia. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kuteremshwa Alquranul Karim. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio mambo yote ulimwengu ulipata nur kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Ni haki juu ya kila Muislamu aishashie, aifurahie nuru kama hini, amfurahie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hasa zamani atakapofikiwa na mwezi wa mfungo sita na kufikiwa na siku ya kuzaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aishashie siku kama hii.
Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja alikuwa akiswalisha msikitini, aliposujudu akarefusha sana sijida, ikawapa maamuma masuala mengi, kumetokea nini, yamefanyika nini, yamepatikana nini. Baada ya swala wakamuuliza, ya Rasulullah, leo naona sijida umeirefusha sana, kumetokea nini? Akamwambia, la, nilikuwa ni huyu mjukuu wangu Sayyidina al-Hasan na Hussein wamenipanda maungoni na shingoni, sikupendelea kuwaudhi, nikawawacha wakacheza na mgongo wangu na shingo yangu mpaka walipomaliza ndio mimi nikainuka. Ikiwa fikiria wewe, mtoto ataweza kucheza na babu yake ndani ya swala, je, anapokuwa nje ya swala? Tujiulize mimi na wewe, tunakuwa vipi tunapokuwa na watoto wetu? Pengine hata ukiwa nje ya swala wanaogopa kukurubia, lakini hili ni kuhakikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin fabima rahmatin minallahi linta lahum. Tutakalo ujumbe wetu vipi na sisi, je, tuna rahma hata kwa familia yetu?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipambwa na kila tabia mzuri. Mwenyezi Mungu akamsifu katika Qur'ani akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa juu ya tabia zile ambazo kwamba ni tukufu, zile tabia ambazo wazijua kwamba ni nzuri, basi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa yuko juu ya tabia hizo. Na miongoni mwa hadithi kubwa ambayo leo napenda tuishi nayo, kwa sababu Mtume alitufundisha na Mtume aliifanyia kazi, ni pale Mtume alipotuambia mudaratu nasi sadaqa, kule kujua kuishi na watu, kujua kuamiliana na watu, kujua kuingiliana na watu. Kila mtu ukampa haki yake, mdogo ukampa haki yake, mkubwa ukampa haki yake, mwanamume ukampa haki yake, mtu mzima ukampa haki yake, kila mtu ukimpa haki yake, Mtume asema sadaqa. Kwa hivyo ndugu zangu, tulazimianeni katika mwezi huu wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamanane na tabia za Mtume ili tupate zile sadaka ambazo kwamba hatujatoa pesa wala hatujafanya chochote, tumejua tu namna ya kuishi na watu. Kila mmoja mpe haki yake, kila mmoja muweke katika nafasi yake, kila mmoja mpe hadhi yake, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema mudaratu nasi sadaqa.
Anapokea Imamu Tirmidhi katika Shamail, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu nabiyan illa hasana alwajhi hasana as-saut, ala wa inna nabiyakum ahsanuhum sauta wa ahsanuhum wajha. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumiliza Mola subhanahu wa ta'ala mtume isipokuwa ni mwenye sura nzuri na mwenye sauti iliyokuwa nzuri. Hakika nabii wenu, akusudia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mzuri zaidi wa sauti na ndio mzuri zaidi wa sura kuliko wote wengine.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi.
Moja katika masala ambayo kwamba aliulizwa na Aisha kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambie kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi tabia zake. Na Aisha radhiallahu anha akatoa jibu la haraka upesi, asema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, alikuwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Zamani unapoisoma Alquranul Karim basi ukaifahamu, ndo utamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Na kwa nini akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an? Kwa sababu Qur'ani ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lau ukaisoma ukaweza ukaielewa kuifahamu, basi ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani, akitembea ni Qur'ani, akilala ni Qur'ani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama waumini tunaomfuata Bwana Mtume na kumpenda, basi tujaribu kumuiga kupitia Al-Qur'anul Karim, kwa sababu kwa sasa hatunaye mtume, lakini kuna kiigizo chema ambacho kwamba ni Qur'ani tumeachiwa. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Zamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Ndio akasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifuateni mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio utapata mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu na mpaka kuingia peponi.
Katika miongoni mwa mambo ambayo twastahiki kuboresha na Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ni kuiga tabia zake njema ambazo alokuwa nazo akiamiliana na watu, akiamiliana na watoto, akiamiliana na wanawake, akiamiliana na wakubwa. Yote haya ni kutuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wake na Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika njia ambayo alotuonyesha namna ya kuboresha na namna ya kuamiliana. Kwa hivyo tukitaka kujipamba katika mwezi mtukufu kama huu na kusherehekea na kumtangaza na kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tuige tabia zake ambazo alotuachia ili tuweze kufaulu katika maisha yetu na kuubadilisha ulimwengu ambao uloharibika, uliochofuka na machafuko mbalimbali kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kubadilika ni lazima uwe na taalluk na Bwana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo amemjaalia nayo mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kutokuwa mwenye ulimi mbaya, kutokuwa na ulimi mchafu. Ulimi wa mtume haukuwa na matusi, ulimi wa mtume haukuwa na kejeli, ulimi wa mtume haukuwa wa kufedhehesha watu na kuwaambia watu maneno mabaya, kiasi kwamba ipo siku miongoni mwa masiku mlango wa mtume ulibishwa nyumbani kwake kwa Bibi Aisha. Mtume akamwambia mkewe, huyu anayebisha, baada ya kuuliza nani, mimi fulani. Akamwambia huyu ni mtu mbaya kule kwao, bisa akhul ashira wabnul ashira, yuaishi na ndugu zake vibaya. Kisha mtume alipomruhusu kuingia, akaongea naye kwa uzuri, akaongea naye kwa furaha, mpaka ule bwana alipotoka, mke wa mtume akamuuliza mtume, si umesema huyu ni mtu mbaya kule kwao? Akitarajia mtume pia angemzungumzisha kiubaya ubaya, lakini mtume swalla sallam akamuuliza mkewe, mataa ahadtini fahashan, ni lini umenizoea mimi kwamba ni mtu wa maneno machafu? Mimi hata kama mtu ni mchafu ni mchafu yeye, mbele yangu tutaongea vizuri. Hata kama ni mtu mbaya ni mbaya yeye, mbele yangu tutaongea vizuri, ubaya wake yeye na nafsi yake. Kwa miongoni mwa mazuri ya mtume ilikuwa ni upande wa ulimi wake, ulimi mswafi, ulimi twahara, wenye maneno mazuri. Nasi twamuomba Allah azijalie ndimi zetu ziwe nzuri kama ulimi wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na katika neema kubwa ambazo kwamba ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja kututoa katika giza na kutupeleka katika mwangaza, na ndiye kipenzi cha Mtume sallallahu, ndiye kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Twatoa manake tahania kwamba twaingiliwa na mwezi mtukufu ambao kwamba ni wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakikana kila siku tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kukuingia mfungo sita tuzidishe na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mwezi alozaliwa sallallahu alaihi wasallam. Atuambia, man kathura salata alayya wajabat lahu shafaati yawm alqiyama, yoyote ambaye kwamba atafanya wingi wa kuniswalia, maana yake ataniswalia sana, basi wajabat lahu shafaati yawm alqiyama, mtu huyu imepasa apate shufaa yangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo kama wataka siku ya Kiyama utetewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uombewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushikwe mkono na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fanya wingi wa kumswalia. Ndio sababu pekee ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza siku ya Kiyama itakusaidia kuwa karibu na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, aktharukum alayya salatan aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama, yule ambaye kwamba ataniswalia sana ndiye atakuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama. Kwa hivyo tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tuko katika kukumbuka mema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazuri yake. Nakumbuka wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijiwa na mbedui akamuomba, lakini kwa lugha kali na kwa bila heshima ya anastahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakakasirika, wakataka kumpiga yule mbedui, na Mtume akawaziwia, akamwambia mwacheni. Akamchukua yule mbedui akaingia naye mpaka nyumbani kwake na akampatia kile alikuwa akikitaka. Yule mbedui kwa furaha akamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu, akamwambia ni rehemu mimi na Muhammad, wala usimrehemu yoyote pamoja na sisi. Mtume akamwambia umemfungia Mwenyezi Mungu ambaye ni mpana sana. Mwenyezi Mungu aweza kutupa sote, lakini umemfungia Mwenyezi Mungu. Lakini ikani jambo Mtume akalichukulia kwamba huyu ni mbedui na haelewi mambo inavyostahili. Hapo hapo baada ya kuondoka na kupata dua za ule mbedui, Mtume akarudi kwa masahaba akawaambia, mfano wangu mimi ni kama mfano wa mtu mchunga ambaye alikuwa na ngamia wake. Yule ngamia akawa amemponyoka, amemkimbia yule mwenyewe, na watu wakamfuata yule ngamia wakataka kumshika, lakini katika sampuli na namna ya kumfuata ilikuwa ina makelele. Yule ampigia kelele kwa huku, yule amrushia mawe kwa huku, yule ajaribu kumrushia kamba kwa huku, kiasi cha kwamba yule ngamia alibabaika, hakuweza kuweza kushikwa vizuri. Lakini mwenye ngamia alichukua manyasi kwenye ardhi akashika namna hii, akamuonesha yule ngamia na akamwambia yule ngamia akayafuata yale manyasi na akaenda mpaka kwa yule mwenyewe, na mwenyewe akaweza kumtia kamba mara moja kwa urahisi na kwa wepesi, akaweza kumshika. Kwa hiyo hii Mtume akamwambia hii ndio hikma ya kila mmoja. Kila mmoja ana namna yake ya kushikiwa, kila mmoja namna yake ya kuzungumza na yeye. Sio kila wakati tutumie ukali, wala sio kila wakati tutumie njia hiyo hiyo kwa kila kitu. Hii ni katika hikma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Kama katika shairi la Al-Imam Al-Busiri katika kitabu chake cha Burdatul Madih aliposema kwamba faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa juu ama amekalia juu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi ilmin, faqa nabiyina fi khalqin, katika umbile, wa fi khuluqin, na katika tabia. Bwana Mtume umbile lake lilikuwa ni mzuri zaidi. Mtume alikuwa mzuri kushinda Nabii Allah Yusuf. Sema Bwana Mtume Muhammad yeye licha kuwa amejaliwa uzuri, pia amejaliwa haiba katika uso wake. Hata siku moja Sayyidina Abubakar alikuwa akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimtazama Sayyidina Abubakar, Abubakar anainamisha kichwa chini. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, lau utaniangalia wewe huwezi kunimaliza. Kwa hiyo hii ni sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ala ali sayyidina Muhammad. Ahibati fillah, leo tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama Wakati alipokuwa akipanga masahaba zake katika vita vya Badri, na katika kuwapanga masahaba zake katika vita kama hivi, mwida Sawad ibn Ghaziya akawa ametoka kidogo kutoka kwenye laini ile ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipanga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamregesha Sawad kidogo ili aingie katika safu vizuri, na kwa kuregeshwa nyuma kama vile sahaba kama yule akawa ni mwenye kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aujatani ya Rasulallah, umeniumiza ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kusikia maneno yale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazungumzo kati yake na sahaba wake, ikafikia kwamba Sawad ataka kumlipiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule Mtume kumuumiza. Masahaba wakawa ni wenye kushangaa, masahaba wakapigwa na butwa, huyu ataka kufanya jambo gani? Kisha akawa ni mwenye kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kumruhusu Sawad kulipiza kisasi kile alichomfanyia Bwana Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, lifungue tumbo lako, kwa sababu ulipokuwa ukiniumiza ama uliponiumiza, umeniumiza wakati ambako tumbo langu lilikuwa halijafinikwa. Mtume akawa ni mwenye kufungua tumbo lake, badili ya Sawad kwenda kumlipiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sawad akafikia na akalikumbatia tumbo la Bwana Mtume, akawa ni mwenye kulibusu tumbo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Sawad alipoulizwa, kipi kilichokupelekea ufanye kitu kama hiki? Sawad akawa ni mwenye kujibu asema kwamba naingia katika jihad kama hii, sijui huenda nikatoka hai ama nikafa katika jihad kama hii, lakini nataka lau nitakufa, kitu cha mwisho kile ambacho kitagusa ngozi yangu iwe ni ngozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tujiulize swali, tunao shauki gani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunao hamu gani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tunao hamu tutakapokufa ngozi yetu iwe imegusana na ngozi ya Bwana Mtume? Ikiwa hatuwezi kumpata Bwana Mtume hivi sasa, basi iwe siku tutakayoondoka katika dunia kama hii, taalluki yetu, mafungamano yetu yawe ni mafungamano makubwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili kupitia mafungamano kama haya hatukuweza kugusa ngozi yake Bwana Mtume hapa duniani, twende tuiguse ngozi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Sina mengi ila ni kuambia umma wa Kiislamu kwa jumla, kwa kuwa hatuko mbali na kukaribisha mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao kwamba kwa akwali za wanazuoni na ziliokuwa zategemewa ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haswa tarehe ikifika ya 12 ndio siku yenyewe aliozaliwa. Almuhimu yote twatakiwa sisi tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumufuatilia katika sira yake na kufuata nyenendo zake, ndio kubwa ambalo kwamba Waislamu twatakiwa tujishughulishe nalo, kwa sababu Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema, hakuna wa kuigwa ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwezi ukiingia, tuwe tuko tayari tushajiandaa kuhuisha sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo wake na kumswalia kwa wingi. Na Mwenyezi Mungu ashatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Itoshe aya Mwenyezi Mungu na malaika zake wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala kwa Mwenyezi Mungu, swala ya kumswalia kwa Mwenyezi Mungu ni rahma, na kwa malaika huwa ni istighfar, na kwa sisi tuliobakia waumini ni dua. Kwa hivyo tukithirisheni sana, Mwenyezi Mungu inshallah aziondoe balaa mbalimbali kwa wingi wa kuswaliwa Mtume na balaa mbalimbali ambazo kwamba zimesibu umma huu wa Kiislamu, na hususan Mwenyezi Mungu awape faraja kubwa sana watu wa Gaza na Falastini kulingana na maadui waliowazunguka na dhulma ambazo kwamba zinazoendelea katika ardhi kama ile. Mwenyezi Mungu inshallah awape amani, awape nusra, na sisi Waislamu wote inshallah. Kwa hiyo sina mengi ila ya kusema tuukaribishe mwezi wa mfungo sita Kwa kukithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujitahidi katika kufuata nyenendo zake.
Tutazungumzia akhlaq za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa ujumla asifiwa na Mwenyezi Mungu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Katika kuchambua akhlaki hizi ni nyingi, lakini miongoni mwao ni huruma na subra ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna mmoja katika Mayahudi alikuwa amemkopesha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa muda maalum, lakini Yahudi huyu akataka kumjaribu Bwana Muhammad kujua kweli ni mtume. Akaja kabla ya mauid aliogana na Mtume alayhi salatu wassalam, na akamshika matai Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia kwamba regesha haki yangu. Wakainuka masahaba, miongoni mwao ni Sayyidina Umar kwa hasira, lakini Mtume akamwambia la, mwambieni kwamba huyu aombe kwa namna inavyotakaniwa, na vile vile mniambie mimi niregeshe haki ya yule ambaye kwamba ahitajia haki yake. Pale pale akamwamrisha Sayyidina Umar aende naye ampe kile anachohitajia katika haki yake, na amwongezee kwa kule kwamba amechelewa kumpa haki yake. Na hii ikawa ni sababu ya yule Yahudi kusilimu baada ya kuiona tabia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Mimi inshallah nitaeleza matatu ama mawili yanayohusiana na Mtume Muhammad. Huyu bwana alipotumilizwa alikuja na miujiza aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuletee. Miongoni mwa miujiza mtume huyu ni kupasuka kwa mwezi. Pili, huyu mtume alikuwa akitoka na maji kwenye vidole vyake na hili lilionekana sehemu tofauti. Tatu, mtume huyu alikuwa na muujiza chakula kidogo, basi ukitilia baraka kikawa ni chenye kutosha watu zaidi ya 70. Na miujiza mingi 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 iliyotokea kwa bwana kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nasaha na wapa watazamaji, mwezi huu tukithirisheni sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakika kumweleza Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye, hakuna aloweza kumweleza na akaeleweka, kwani yeye katika hadithi yasemekana kuwa kana ahsanu nnasi khalqan wa khulqan, yeye alikuwa ni mbora wa watu kimaumbile na kitabia. Kwa hivyo Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye, kama ni mzuri wa kimaumbile na ni mzuri wa kitabia, katika siku hizi mfungo sita ambao ndo mwezi ndo mwaka, yani ndo mwezi aliozaliwa ndani yake, kwa nini wewe Muislamu usijichukulie katika moja ya sifa zake za Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye?